Kukamata, yaani unakuwa muda wote umeshiba. Haleluya. Umeshiba, unapotembea umeshiba, uko free. Mimi nilikuwa nafunga afu nacheza mpira. Haleluya. Lakini ningejaribu kipindi kile, sina Roho Mtakatifu, nifunge afu kacheze mpira, si unafia huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunaye msaidizi. Hebu sema tena, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Sema tena, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Wakati naanza huduma, kabla sijaanza kuhubiri kanisa lolote, nilishtukizwa na kanisa la jirani, nikaambiwa ya kwamba leo tunakuhitaji mtumishi wa Mungu. Yaani wao waliniona kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Tunakuhitaji mtumishi wa Mungu uje utuhubirie kanisani kwetu. Haleluya. Biblia yenyewe ndio hivyo, sijui vizuri. Lakini nilichokumbuka, nikaenda kitandani, nikapiga magoti, nikamwambia Yesu, najua wale watu kuja kunichagua sio wao, ni wewe. Na najua Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, kanipe cha kusema nitakapokuwa katika ile madhabahu. Na kweli nilihubiri siku ile, haikuwahi kutokea. Haleluya. Hata na wewe kuhubiri hapa inawezekana kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Atakutia nini? Nguvu. Unapohisi umechoka, mwambie Roho Mtakatifu, nitie nguvu. Unapohisi una shida, mwambie Roho Mtakatifu, nitie nguvu. Yeye ana uwezo mkubwa sana. Yeye ndiyo nguvu za Mungu tokea Agano la Kale. Hapo mwanzo dunia ilikuwa utupu tena ukiwa, maji yalikuwa yametanda katika dunia, na roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya nini jamani? Juu ya maji. Roho Mtakatifu alikuwepo mwanzo kabisa. Musa ndio aliandika kitabu cha Mwanzo. Musa alikuja baadaye. Wakina Ibrahimu wameshapita, wakina Isaka, Yakobo wameshapita, lakini yeye aliandika kitabu cha Mwanzo kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Alifunuliwa dunia ilipoanza, akaandika, na alichoandika ni kweli. Haleluya.
Amen.
Kosa kubwa leo ni kumwacha Roho Mtakatifu. Kosa kubwa leo ni kutembea kama tunavyoweza kutembea sisi. Tunaenda kwa migogoro, tunaenda kwa matatizo, tunagombana wenyewe kwa wenyewe, wachungaji tunapigana vijembe, mambo yanakuwa mazito. Roho Mtakatifu tunamwacha, uongozi wake tunauacha. Na Biblia inasema kwamba tukitaka kuongozwa na mwili, hakika tunataka nini? Kufa. Haleluya. Ukiongozwa na mwili wako kwenye mambo ya Mungu unaweza kupoteza maisha. Ongozwa na Roho, kwa sababu yeye ndiye aliyekabidhiwa kanisa. Kanisa halijaachwa kwa mchungaji. Sema sisi wachungaji siku tunajibinafsisha, kanisa langu mimi nina makanisa. Hakuna mchungaji mwenye kanisa. Yesu alisema sitaacha ninyi yatima, bali nitamwomba Baba atawafanyia nini? Msaidizi. Ndiye aliyepewa kanisa. Lakini kwa sababu haonekani kimwili, tunafanya tunavyojisikia, tunapigana vijembe. Mtumishi huyu akiona anainuka inuka kidogo, anampiga kijembe. Hakuna kumpa madhabahu, hakuna kufanya hivi, usimpe nafasi huyo, anaonekana msaliti. Mama watu akijitoa toa maskini kwenda huduma, anapeleka peleka, tayari inaanza, huyu mama siku hizi, mama huyu ana matatizo, mama huyu shida nini na nini. Akijitolea tu mtu mmoja pale akawa anahangaika na kanisa kuleta mabati nini, anajifanya anajua, anajifanya ana hela, shida nini nini. Kelele zimekuwa nyingi, tunaacha uongozi wa Roho Mtakatifu aliyepewa nini? Kanisa. Haleluya.
Amen.
Wewe ni zao la Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna matunda ya Roho Mtakatifu ambaye akikaa ndani yako, yale matunda yanaonekana. Na moja ya tunda ambalo tunalisema mara kwa mara ni tunda la uvumilivu. Ndoa yoyote bila uvumilivu haiwezekani. Huduma yoyote bila uvumilivu haiwezekani. Roho Mtakatifu ndiye atakayeweza kukupa uvumilivu ukiwa jela, ukiwa umefungwa, ukiwa unakimbizwa, umewekewa sumu, upo hospitali. Roho Mtakatifu ndiye atakayekutia nini jamani? Nguvu na kukupa nini? Uvumilivu. Usione hapa nimekuja mchungaji na ubiri hapa, unaniona ukafikiri mambo ni mazuri. Ni uvumilivu. Haleluya. Lakini unafikiri mbona watu wa dunia hawezi kuvumilia pindi wanapoona maduka yao hayaleti faida, wanayafunga? Kwa sababu uvumilivu wao ni wa kimwili. Sisi uvumilivu wetu ni tunda la Roho. Haleluya.
Sema Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Roho Mtakatifu yuko.
Sema Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Roho Mtakatifu yuko.
Na leo analeta message, anataka uelewe kuanzia leo. Waweza ukakaa nyumbani kwako unasikia sauti inakwambia nenda kanisani. Hujaambiwa na mchungaji, hujaambiwa na kiongozi yote wa kanisa, lakini sauti inakusukuma nenda na inakupangia pa kwenda. Haleluya. Inakupangia pa kwenda. Maana yake huyo ni Roho Mtakatifu. Yeye anajua kwa nini anakupeleka hapo, kwa nini anakufanya uwe hapo. Yeye mwenyewe anajua. Usitake kwanza kubishana, oh, haiwezekani, mbona pale sasa chini ya mti, au mbona pale kuna AC na mimi naumwa kifua, AC itanitetemesha, nashindwa kuumwa. Mbona pale washirika wenyewe ni wanawake watupu, mbona pale washirika ni wababa watupu. Usilete sababu kama Musa alikuleta sababu kwamba mimi nina kigugumizi, tasemaje tupeleke neno la Bwana? Lakini Mungu amemchagua Musa akawatoa wana wa Israeli katika utumwa wa miaka 400, hawapeleki Kanaani katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo Roho Mungu yuko ndani yako kwa misheni ile ile, ukawatoe watu waliofungwa na vifungo. Ndio maana Yesu alisema kwamba Roho ya Bwana Mungu juu yangu, Bwana Mungu amenituma kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwarudisha waliopotea. Hiyo ni kazi ambayo alianza kwamba Roho ya Bwana Mungu juu yangu. Na hii leo lazima ujue kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kazi ile ile inaendelea na injili inaanzia ndani mwako. Wengi mmeokoka hapo, familia zenu, watu wataokoka kwenye ukoo wenu kwa sababu nyinyi mmesimama na mnasimamia misingi ya kweli, na kwa sababu ya mvuto na nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba mtu hawezi kuja kwangu asipovutwa na Roho wangu. Sisi wote tumevutwa na Roho Mtakatifu, ndio maana leo tumeokoka. Hakuna sema unajua kwa nini nimeokoka? Wewe machale nilicheza wakati naokoka, machale nilicheza kwamba mtu usipookoka unaenda motoni. Haiwezekani. Uliokoka sababu Mungu alikuvuta kwa Roho wake Mtakatifu uje mikononi mwake. Ndio maana Biblia inasema kwamba mkono wangu hujapungua nguvu hata usiweze kufanyaje, usiweze kuokoa. Kweli Mungu amekuwekea huduma ya uimbaji ulionao, lakini uimbaji huo usipouchanganya na Roho Mtakatifu unakwenda na maji.
Amina.
Kwa sababu yeye ndiyo aliyekabidhiwa, ndiyo aliyepewa. Mtegemee Roho Mtakatifu, utaweza kufanya vizuri sana, utashinda katika maeneo mbalimbali. Na ndio maana hata watoto wanaotumikishwa kwenye nguvu za kichawi wanavalishwa roho, kwa sababu wanajua wenyewe haiwezekani mpaka roho iwavae. Na sisi kazi yetu kuitoa hiyo roho aliyoivalisha, tuvalishe Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Kabla hujaokoka ndani mwako roho zote zipo: roho ya magonjwa, roho si ya nini, roho ya umaskini, roho si ya matatizo, roho si ya nini, roho zote ziko ndani mwako. Lakini kanuni ya Mungu, roho hizo zote zitoke, akae roho huyu mmoja tu ambaye ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiyo nyumba yake. Anasema Paulo katika Warumi, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Mtu yoyote akiharibu mwili wake, Mungu anamalizana naye, anaharibu kabisa, asiwepo. Haleluya. Mimi nataka kuanzia leo tuanze kujifunza kutembea na huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Hatuwezi kupungukiwa, hatuwezi kushindwa, hatuwezi kupungukiwa kwa kutindikiwa, kwa sababu msaidizi yuko ndani mwetu. Yeye atatusaidia, atatuongoza, atatufundisha, atatuhekimisha, atatupa nguvu. Haleluya.
Amen.
Sawa, kama mtumishi anavyosema, mchungaji anasema oh, huyu kwa sababu mwanajeshi, lakini Roho wa Mungu anamwambia hapana, sio huyu, ni yule. Sasa yeye ni chaguo lake sasa, kati ya mwanadamu, kati ya Roho Mtakatifu, lakini akati ya Mungu, ili kitokea tatizo amrudie huyo huyo Mungu. Uliniambia huyu, ina maana umeniingiza mkenge huyu, mbona mambo yamekuwa ndivyo sivyo? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa kama Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu, ina maana wewe unaposema kwamba mimi sijui kuomba, utajua tu, anza, kwa sababu huyo yumo ndani. Yaani yeye amekaa tu anakusubiri uamshe mambo. Ukiamsha naye anakuja. Mtu mmoja aliniambia, walokole wakiomba wana maneno mengi, sio hata wanayatoa wapi. Yaani unakuta akianza tu anatiririka, anatiririka, maneno yaishi, anatiririka. Sio yeye, mbona zamani hakuwa hivyo? Kwa sababu ndani yake kuna Roho Mtakatifu ambaye anamuuisha kule ndani, anasema maneno yote anayamaliza, mengine ya kuyapanga. Mimi sijui kama kuna mtu akianza maombi huwa anapanga, nataka nikianza niombee hivi, alafu niwe narukaruka kidogo na mdomo naupeleka na kurudisha. Hapana, anaanza tu, Baba katika jina la Yesu, Roho yuko ndani, anasubiri tu uanzishe mambo. Haleluya. Sasa anachotaka kukufahamisha leo kwamba ujue yeye yuko ndani. Uyafanyi mambo kwa akili zako, unayafanya mambo kwa sababu yeye yuko ndani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwaka jana bwana, nilivyoandikwa mwaka jana kwenye kuimba, nikaimba pale na kwambia basi watu wakatetemeka tetemeka mapepo. No, yaani ule uimbaji wa mwaka jana ni Roho tu aliamua kwa wakati huo kushughulika na wewe. Haleluya. Kwa hiyo wewe sifa na utukufu unazirudisha kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu wewe bila hicho kilichokuwa ndani huwezi kufanya lolote. Hata mchawi kupita hapa kwenye ukuta kama pasipo roho ya kichawi hawezi. Sasa kwa nini mchawi anaruka juu na anapaa? Ruka wewe sasa. Taruka unarudi chini. Taruka unarudi chini. Kwa sababu wewe umepungukiwa kitu kidogo. Akikuvalisha hicho. Hapa na hospitali ya dakika 2 tu. Hapa na ikulu ya kwa Obama sekunde tu. Haleluya. Si una kitu kipo ndani? Ndio maana sisi tunadili na hicho kilichokuwa wapi? Ndani. Tukikipiga hicho wewe uruki. Haleluya. Nakwambia uruki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliishi mimi Bagamoyo nyumba moja kwa mtu mmoja mtundu kweli kweli. Kwanza akazuia maombi. Hakuna kufanya maombi kwenye nyumba yangu. Leo nimsikie mtu anaomba. Haleluya. Nikasema haina shida. Kwani tubishane? Wewe unalingia yale matunguli yaliyokuwa huko ndani. Haina shida. Na mimi kweli nikaingia chumbani kwangu nikapiga magoti nikasema Mungu, huyu mtu leo hamna kutoka hapa. Nikawa najisemea hakuna kumbe live bwana kule anahangaika kila kiruka anarudi chini. Jitahidi tena anarudi chini. Yakamshinda katoka kule ndani kwake usiku saa 8 anakuja chumbani kwangu kule. Ukapiga mlango. Wewe mtoto, nani akwambia uombe? Sasa akili yake sio mimi nimeomba. Nani akwambia uombe? Mimi nibaki namwangalia tu. Nimekwambia usiombe huko ni nyumba yangu, usiombe. Haleluya. Mimi nimemwangalia katoka kaenda tena kajaribu. Kila kitu mambo anashindikana. Asubuhi kakasirika kwa sababu jana kashindwa kutoka. Haleluya. Kwa sababu sisi ndani yetu tuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati mimi amenizuia kuomba, kwa ombi langu lile moja, Roho Mtakatifu kaingia kazini. Hakuna kutoka, hakuna kutoka, hakuna kutoka. Kila kiruka network haziendi. Akaanza kunikasirikia mimi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata na wewe Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Atakufundisha namna ya kuomba vizuri, namna ya kulielewa neno la Mungu. Kwa wale wanaolipotosha kwenye TV, kwenye maredio, watu wanapotosha neno, yeye atakuelekeza mwanangu, hapa hapana, neno alisema hivi, neno lasema hivi, atakufundisha vizuri kabisa. Madam tu ukimwamini na ukimtegemea, hawezi kukuacha. Huwezi ukaingia mahala pabaya eti kwa sababu ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Tutaingia mahala pabaya kwa sababu ya uongozi wetu sisi. Tunataka kujiongoza. Tunaona Roho anatubana. Haleluya. Roho Mtakatifu Bwana, naona kama vile ananibana. Masharti mengi. Utakufa. Haleluya. Usiende kwa mwili jamani, utapotea mchana kweupe. Twende kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaanza huduma, Mungu aliniambia usianze huduma kabla sijakwambia. Sasa mimi nikiangalia, nikienda kwa watu, nikipiga maombi, pepo zinaruka, watu wanafunguliwa. Haleluya. Sasa na wengine wananiambia sasa, wewe hivi wewe unasali wapi? Wewe mbona unaonekana mtumishi wa Mungu? Kwa nini usifungue kanisa? Haleluya. Lakini Roho alisema kwamba usifungue kabla safari nini? Sijakwambia. Sikujua kwamba kwa nini ananiambia nisubiri. Nilifikiri labda ananiambia nisubiri labda sina nguvu za Mungu. No, nguvu za Mungu zilikuwepo. Hata na wewe hapa nguvu za Mungu unazo. Haleluya. Tukileta mtu mwenye pepo hapa tukakuachia, utamgaragaza tu vizuri. Kwa sababu nguvu za Mungu zimo, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Sasa siku ambayo